Kwa majina naitwa Yusufu Mpame, katibu wa matawi ya Yanga mkoa wa Mtwara, ambaye pia ndo mratibu wa hii safari. Safari yetu ina sababu kubwa tatu. Sababu ya kwanza, tunataka kumjibu mzee wetu, Mzee Kikwete. Alituambia sisi watu wa Yanga ni baridi. Sasa tunamwambia kwamba tumeendesha baiskeli kutoka Mtwara mpaka Dar es Salaam ili kuondoa baridi. Na uhakika huwezi kuendesha baiskeli bado baridi ikawepo mwilini. Kwa hiyo popote alipo Mzee Kikwete ajue kwamba wanayanga sasa hivi sio baridi tena. Tumeendesha baiskeli kwa niaba ya wanayanga wote nchi nzima kuondoa baridi. Kwa hiyo kuanzia sasa wanayanga ni watu wa moto. Hiyo sababu ya kwanza. Lakini sababu ya pili, tunataka kuaminisha watu kwamba Yanga bado imara. Bado imara, na ndio maana inaendelea kupambana mpaka sasa hivi tuko katika nafasi ya pili pamoja na rabsha zilizotokea hapa na pale, lakini kuna watu wamecheza mechi nyingi zaidi yetu lakini wako katika nafasi za chini. Sisi tumecheza mechi chache zaidi ya watu wengine lakini tuko nafasi ya pili. Kwa hiyo tunaamini tutakapokuwa tumekaa sawa kwa michezo na watu wengine tutakaa nafasi, tutakuwa tuko vizuri zaidi. Hiyo sababu ya pili. Lakini sababu ya tatu ni kutoa ujumbe kwamba watu wanatakiwa waipende Yanga. Yaani sisi hapa tuko hapa tunaipenda Yanga. Tusipende matokeo. Wewe kama unapenda Yanga, penda Yanga katika hali zote. Yaani kama unavyokuwa umenunua labda gari, ikipata pancha utaziba, tairi ikiwa mbovu utatoa utanunua mpya ili gari itembee. Kwa hiyo tusipende matokeo. Sisi wana Yanga tunataka tupende Yanga. Kwa hiyo huu ni mwito kwao. Tumetembea kutoka Mtwara mpaka Dar es Salaam kama ishara ya kuonyesha kwamba tunatakiwa tuipende Yanga, tusipende matokeo. Katika hali zozote sisi ni washabiki wa Yanga, ndio wapenzi wa Yanga, tumeamua wenyewe kuipenda Yanga. Kwa hiyo tunatakiwa tuishi ndani ya Yanga katika hali yoyote. Wewe mwana Yanga baada ya kupata matokeo ambayo wewe hajakupendeza, labda sare ya kufungwa, unaanza kulaumu, wewe sio mwana Yanga. Wewe umekuja kujipachika tu. Umefuata matokeo. Lakini sisi ambao tumeifuata Yanga kama Yanga, tupo na Yanga katika hali zozote, tufungwe, tushinde, tupate makombe, tushike makombe. Kwa hiyo huo ni ujumbe kutoka Mtwara. Kiufundi, timu kama timu ambao wanaelekea kupaki basi ni wao. Kwa sababu sisi tuna connection mzuri, tuna fullbacks ambao wanaweza kupanda na kupiga cross na kushuka. Tuna viungo pale katikati ambao wanaweza kukaba na kusogeza timu. Kuna Bui pale, kuna viungo wa kutosha tu. Umeelewa? Lakini pia tuna safu ya ushambuliaji ambayo haitawaruhusu wale watu kupumua. Kwa hiyo naamini kabisa wao ndio watapaki basi, sisi tutapaki basi. Kwa sababu tutaanza mashambulizi kuanzia nyuma mpaka mwisho. Kama wanafikiri tunaenda kuingia uwanjani kwa kupaki basi, sisi tunaenda kushambulia, wao ndio watakao paki basi. Na wale wazee wao akina Wawa, sio akina nani, maana naona pale nyuma kuna wazee wazee tupo. Hakuna watu wa kukimbizana na watoto akina Mchimbi, akina Tariki. Nani atakimbizana na Tariki pale? Golikipa yote wa Simba atakayepangwa siku hiyo kazi anayo. Kwa sababu wale watu hawapigi, wanafanya kufuru. Hiyo mishuti inayofumuliwa pale mazoezini ni hatari. Kwa hiyo kama ni gloves wavae hata nne nne. Wakivaa gloves moja watatoka pale wote vilema. Na magolikipa wenyewe wanategemea wale wawili. Na uhakika wale wote hawatamaliza ile mechi. Golikipa wa kwanza atakayeanza dakika 7 au 8 majeruhi kishategwa mkono kwa ile mishuti. Atakuja mwingine atakayefuata naye dakika ngapi majeruhi, atacheza mpaka golikipa wa 4 siku ile. Mpaka wewe Haji Manara ikiwezekana. Maana magolikipa atakuwa ameisha, atakaa golini yeye. Kwa hiyo safu yetu ya ushambuliaji ni hatari sana. Yaani watu wakae tayari kwa kushangilia magoli mengi tena mapema.
Kwa jina naitwa Hassan Salum Kitenge, jina maarufu sana Uja Ulamba. Natoka kijiji cha Kianga, ni kata ya Kianga, halmashauri mji na Mnyamba. Ni mshabiki sana wa Yanga. Toka Mtwara tumetoka mpaka jana, siku zote kila siku mvua. Tulikuwa tunatembea muda wa masaa 15 hadi tutembee kilomita 100, tuipate kilomita 100. Tukiipata kilomita 100 basi pale tunapumzika.
Naitwa Hassan Abdalla Chungavana au Mr. Boma, Baba Asha pale Arusha au Chinga. Uendeshaji wa baiskeli zetu nyingi zimekuwa ni za kizamani, hazikuwa za kisasa. Kwa maana hiyo changamoto kubwa ilikuwa ni vilima kwa sana. Alafu isitoshe tulipata uhisani mkubwa upande wa matawi, walitupokea kama ndugu, na tulivyoamini kwamba Yanga ni timu ya wananchi, sio timu ya mtu mmoja, kwamba kila tulipokuwa tumefika hamasa ilikuwa kubwa kwenye matawi.
Mimi naitwa Asmani Selemani Nyumba, jina la maarufu naitwa Wakipalang'anda, mkereketwa wa uchungu wa Yanga Afrika toka enzi ya kina Hemedi Amasha, kina Juma Mkambi. Nimewapokea wageni hawa toka siku ya juzi tawi la Mkuranga, wilaya ya Mkuranga, mkoa wa Pwani, na nimewapokea na nikaamua kwamba moja kwa moja nishirikiane nao na nifike hapa kilabu cha Yanga Afrika na kuwakabidhi mbele ya viongozi wageni wetu. Lakini nashukuru kwa changamoto, tumefika salama na nimewakabidhi wageni wetu. Na chanzo kikubwa sana cha kuja hapa Nia na mazumuni ni mnyama anaroa goli tatu, na mimi ndiyo niliyokuwa na changamoto katika tawi la Mkuranga. Wana Simba wote wananijua kwa mamie sio, na ndio niliodichola katika mitandao yote. Simba tunatafuna goli tatu bila ya alama, atoki jino moja.
Kwa namna ya kipekee tumewapokea wageni kutoka Mtwara. Wapendwa, karibuni sana. Tunaomba tuwakabidhi zawadi kwa niaba ya uongozi wa Yanga. Maana hizo mlizovaa sijui zikoje, lakini hebu pigeni uzi huu. Karibuni sana. Hawa ni wageni wetu kutoka Mtwara, wameanza kutembea na baiskeli. Mmechukua siku ngapi kaka? Siku sita. Na yote haya ni mapenzi na chama lao. Sasa sisi ambao tuko Dar es Salaam na sehemu zingine zote, watu wametoka Mtwara na baiskeli, tunawahamasisha karibuni sana, karibuni sana Jumamosi. Mchezo ni furaha, tuburudike pamoja. Lakini kwa namna ya kipekee, kwa niaba ya uongozi wa Yanga, mnajua tumefanya mabadiliko kidogo katika benchi la ufundi. Kwa sababu moja au mbili, meneja aliyekuwepo tumembadilisha majukumu, amepewa majukumu mengine. Nachukua fursa hii kuarifu kwamba kaimu meneja mpya wa klabu yetu ya Yanga ni Abeid Mziba. Asanteni sana. Karibu Antonio Nugaz.
Lakini zuri ni kwamba kwa kuelekea mchezo wetu, kama vile tulivyosema, kwanza ndugu zetu hao walioendesha baskeli watapata malazi ya siku 2 kuanzia leo mpaka mchezo, na watapata free ticket za kwenda uwanjani, na vile vile watapata kipoza jasho kwa sababu ya ule utu na thamani ambayo wameionyesha kwa brand ya Young Africans, ambayo ndio brand yenye kushika mioyo ya watu zaidi Tanzania. Brandi nyingine zipo tu, watatoa maneno ya dhihaka, lakini brand ya Yanga ndio brand ambayo ina emotional attachment na watu, vile ambavyo jinsi gani mwanadamu anavyokufanya, kwa sababu tafakari, mtu kaacha familia yake, watoto wake, mke wake na shughuli zake, akaamua kuendesha baskeli kutoka Mtwara, sio jambo la mchezo mchezo, kwa siku 6, kwa sababu tu ya brand ya Young Africans. Na kutokana na secretariat tutawaongeza ile ambacho kilikuwa kimepangwa, tutawaongeza kwa heshima na taadhima, mpate kutabasamu kwa sababu ya Young Africans. Mmeonyesha utu. Na yule bwana anayetoka na pikipiki yule kuja Dar es Salaam, akija naye tutampokea kwa furaha na amani. Mafuta yake aliyotia wakati wa kuja tutamrudishia, tutampa hifadhi ya malazi, atapata brand chapa GSM jezi yetu vizuri mpya tena home and away, yeye kuonyesha kabisa distance yake ni kubwa. Na vile vile tutaangalia namna ya kuweza kumhisani ajione mithili ya mtu ambaye hakuna mwingine katika uwanda huu wa Afrika Mashariki kwa kuhisani.